Kuna kazi moja bwana, unaweza ukaidharau ukaiona kama kazi ya kijinga. Kazi hapo anafanya huyu mshikaji hapa. Hii bike ananyonga, lakini at the same time ina mota. Yaani ina mota, anatumia electric, ina electric motor. Kwa hiyo haumii ile sana kihivyo, nikusema kama anaumia sana. No, ila sasa pesa yake hiyo anakuchaji kila dakika. Yaani akikupakia kwenye hicho kidude unachajiwa hela kila dakika. Kwa hiyo kama hapo wageni au tourists amewapakia, kwa sababu tourists wa shamba wa shamba wajuaje. Kwa hiyo anachokifanya anaendesha polepole kama hivyo, ili mradi midakika iende, azidi kuwapiga hela. Na huyo akiwaendesha hao dakika 30 tu anawachaji dola kwenye dola 70, almost nakimbilia 100. Akiwaendesha dakika 30 tu kama wakiwa wawili hivyo, akiwashusha. Kwa hiyo hapa kazi, yani kazi fulani loko, lakini bonge moja la jobu kwa sisi wa Afrika, ni bonge moja la kazi la kupata hela nyingi sana. Ushaona? Yanaweza kupiga mpunga mrefu sana kwa kazi ile pale mwanangu. Amini. Kwa hiyo hapa nawaambia ndugu zangu, opportunity zipo za kutosha. Muje kama mtu ambaye yule ujali sijui kuchagua chagua kazi. Hapo unafanikiwa. Usichague chague kazi, usiwe mtu wa kuchagua chagua sana kazi. Mwanangu hapo unapiga maisha faster, unafanikiwa. Chapu. Chapu, yani mtoto wa kiume, yani ukijikaza faster unafanikiwa. Mambo yanaenda vizuri. Leo bwana nataka niingie kwenye treni hapa chini. Naingia kwenye treni faster, nishuke zangu nyumbani mara moja, kuna mizigo nikaidrop. Alafu ndo nipumzike tu moja kwa moja. Hamna choice. Pumzike zangu. Kwa hiyo naingia huku chini kwenye treni huku chini. Yaani ni huku chini kabisa, huku ndo napoingia. Nilipotoka ni juu. Sasa naingia chini huko panda treni. Alafu mimi tabia yangu bwana, na tabia mbaya moja. Mimi kwenye matreni silipagi. Labda kuona polisi au wamesimama hapo sawa. Mimi na tabia naruka tu. Maana hapo nikisema nilipe ni sawa kama shilingi 5,000 ya kibongo. Mimi napanda treni mara 4 kwa siku. Yule karuka pap. Ile kisheria haruhusiwi. Kana mimi navizia mlango hapo akifungua tu, na mimi naingia tena kwa bure. Hapo nakuwa nimeingia bure. Oh, thank you. Kwa hapo nimeingia bure. Wajanja wajanja wote tulipaje kwa wanawake. Tunaingia ni kijanja. Wajinga wajinga ndo wanalipa. Ila sasa kama angekuwa polisi yuko pale, we ukionekana faini yake ni kubwa. Faini kubwa mno. Mimi napanda treni inayoenda Brooklyn. Mimi natakiwa nipande ya upande huo huko, lakini kutokana na watu wengi wengi kidogo mimi nageuza nayo. Wanapendaga kupanda treni kwa ajili ya kugeuza nayo, kwa sababu imebakia kituo kimoja tu. Kwa naingia zangu huku nageuza nalo. Sawa bwana. Nageuza nalo. Kwa tutakapofika pale mwisho wa kituo, ambao ni kituo kimoja tu kimebaki. Tukifika mwisho wa watu wote walikuwa moto wanashuka hapo. Kwa hiyo linabaki tupu. Mimi hapa nachagua siti tunayotaka mzee. Mpaka nyumbani. Ila nilitaka nipande treni ya upande ule kule ule. Sema kwa sababu nimeona watu wengi, basi mimi na basikeli nataka nipate siti ya kukaa, nisikilize muziki, ni chati kwa raha zangu bwana. Kwa nageuza nalo kwa sababu imebakia kituo kimoja ambacho utaona ni dakika moja tu linasimama hivi. Sasa hivi linaenda hapo. Ila dakika moja lina.